Yesu asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Leo tunaenda kufungia somo letu.
Habakuki. Ndiyo.
Jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti litaitikia.
Habakuki. Mm.
Na kuna wakati hautajiona kabisa, mina vize sana mecho kwenye ekrani, nataka nitangazie dunia. Na hili neno la leo kanisa naenda kufungia hapa, sababu nilitafuta ona niendelee, lakini naenda fungia hapa. Batu ya Mungu, kanisa la Mungu, ili neno lirudie mara na mara, uendelee kulifata, litasaidia maisha yako. Ili ninakuambia katika jina la Yesu, kwa hii mbingu tunaokuwa ndani na mbingu jao, utariti ufalme wa Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni tayari kusema pamoja na wewe. Roho Mtakatifu iko tayari kusema na weye.
Amen. Mm.
Na hili silenge watoto wa Bonde la Baraka peke yao, lakini nalenga kanisa kwa dunia. Lisikieni neno la Mungu, lisikieni neno ambalo Roho ayambia makanisa.
Amen.
Msomaji mzuri mama yetu, tunaanza katika kitabu ya Habakuki sura yake ya pili, tunaanzia mstari wa 9, sikiliza, mpaka 11. Tunaanzia mstari wa 9 mpaka 11. Karibu mama, na Bwana Yesu akutumie kwa faida ya kanisa.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Habakuki sura yake ya 9, ya pili, mstari wake wa 9 hadi 11.
Sura ya pili. Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tuseme amena.
Amen.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu ikakaa nayo.
Habakuki sura 2 pale kwa tuko tunasoma kila siku mama.
Ni sura 2, nimeanza mstari wake wa 9.
Okay mama yangu.
Naenda 10. Wala sikuwanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzia moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu
Eske ni pale kweli? Habakuki sura ya 2 mstari wa 9. Ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kioto chake juu juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Oh, ulikuwa kwa mhubiri.
10. Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi la aibu. Sikiliza kanisa. Ya, ulimwengu wote usikie neno la Mungu. Na yeyote atakaye kutanana na video hii wala audio hii ana bahati kwa hii dunia ya sasa na dunia ijayo. Na mama, rudilia usomi 9 mpaka 11.
Mm.
Zamani nilikuwa kwa mhubiri ndo nilikamata zamani.
Amen.
Mm.
Tunasoma Habakuki sura yake ya 2 mstari wake wa 9 hadi 10.
Twende mama.
Tunasoma katika jina la hadi 11.
Na hadi 11.
Ole wake yeye aipatie nyumba yake mapato mbaya, ili apate kuiweka kiota chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Wewe umenifanyia nyumba yako kusudi la aibu, kwa kukatilia mbali watu wengi, nawe umetenda dhambi juu ya roho yako. Kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti italijibu. Mungu atusaidie.
Nataka sema juu ya nyumba iliyolaaniwa. Tuna manyumba za laana. Mama, endelesha usomi katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza 18:33 na mpaka mstari wake wa 36. Nataka tumalizie usomi juu Biko binanichanganya, binanikoroga, mimi nabakia maneno nashindwa kusoma maandiko yenyewe nilitayarisha. Nisha kamata metode nyingine yenye mpya. Twende mama na andiko la pili.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 na mstari wake wa 36
Na 3 mpaka na 6.
33 hadi na 6 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha akazipanga zile kuni samani.
Twende tu. Ni sawa.
Kisha akazipanga zile kuni aka samani. Sawa. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kumi na juu ya kuni samani na juu ya kuni, samani hapa ni kuna akasema, fanyeni mara pili.
Akasema.
Wakafanya mara pili. Akasema, fanyeni mara tatu. Wakafanya mara tatu. Amen. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kuota dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa
Unaenda mbali mama, ile tu mpaka 36. Amen.
Amen.
Twende kwa andiko la mwisho, Wafalme wa Pili sura 4 mstari mmoja wa 40 peke yake. Tumesha kamata saa ya mingi katika hali ya usomi, tunakuwa na dakika 7 tu ya usomi.
Wafalme wa Pili sura yake ya
4 na ile mstari mmoja tu itatusaidia. Tulipashwa anza mbele, lakini tusome ile mstari mmoja tu, tuprofite dakika kidogo.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na mstari wake wa kwanza.
Mstari wa 40, 40, 40.
Wafalme wa Kwanza sura yake na mstari wake wa 40.
Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa 40.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Pili,
Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na mstari wake wa 40.
Amen.
Amen.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Amen.
Amena.
Amen.
Na ingelikuwa mimi nilikuwa nasoma, nilipasha tuishia pale kwenye mauti yako sufuriani, e mtu wa Mungu. Amen. Mama Bukuru, nani kwa kuchokoza mama? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Batu ya Mungu, tunatafuta kuzungumuza juu ya nyumba yenye laana, nyumba ambayo imelaaniwa. Kanisa, neno kubwa ni hili: kila kitu chochote unachofanya kwa kusudi, usiwazie ile kitu linakusudiana na yule mwenye ulikusudia, linafatanaka na mtu na linakamataka ule mtu mwenye. Usiwazie aseme no, uko na kusudia mabaya kwa mtu mwingine, yale mabaya yatakuacha. Neda, nataka mama Mulema nifate mzuri. Yesu iko hapa, iko nasema na kanisa lake. Sikiliza watu ya Mungu.
Amen.
Jiwe litapiga kelele, boriti mbao inakuwaka juu ya nyumba.
Na jiwe na kuwaka kwa msingi. Kuna manyumba ambayo yako amo lahana toka chini mpaka juu, na kila siku lahana iko najitangaza ndani ya ile nyumba. Batu banawazia kupata bugali na mboga, kupata mavazi, banaepukana na lahana. Nataka kukuonesha leo neno la Mungu, ujue ya kwamba lahana imefatana na maisha yako. Hivi ulikusudiaka chochote lolote kwa maisha ya mtu mwingine, yale yale mabaya hayatatoka kwako na hayatakuachilia. Sijaingia katika neno la Mungu. Kuna mama ambaye leo anatembea kwa mtandao, ako publie leo kwa mtandao kwa dunia mzima. Mama mpaka amefikia munivo alizala kafie kamoya na kale kafie kiko muinchi fulani ku university, lakini mama amefikia kusema alipata kakiano. Ule mama iko na miaka 55, amefikia kupata kakiana kekiko na miaka 35, lakini sababu mabaya imemubana, anaambia mtoto yake tuanze kumchangia huyu bwana, sababu mtoto yake naye alishakuwa kama na miaka kama 40. Mtoto haya pataka mtu wa kumsemesha, haya tongozewaka. Mama anakuya kuona nitakufa namna gani, mtoto yangu naye atakufa namna gani? Na mama ana pesa. Aka kagarso kalikuwa ni kajardinier, kamutu kakalikuwa na tengeneza maua ndani ya lupango. Na kuambia kanisa, unaweza kusudia mabaya. Ile mabaya alikusudiaka juu ya bwana yake, ile mabaya inaendelea kumfuata na inamuikalia. Ile mabaya haimtokee mpaka banafikia kuanza kwa haiko aseme garson ndio alienda kupurumuka, mama yepeke ndio anaanza kuinisia garson, anasema basi nikisha kufa ubakiane na huyu bwana mtoto, hatuna lungine la kufanya. Na kuambia kanisa, usikusudi yake mabaya, mabaya haitatokaka munyumba yako. Unaweza wazo unaponyoka huku huku, umekamatwa na inakubana na inafatana na weye muda ya maisha yako yote na kizazi na nyumba yako, ile mabaya yenyewe ulikusudiaka. Sikiliza kanisa la Bwana, kabla nirudie kwa neno la Mungu, kuna mambo tatu ikupasalo kufanya. Jambo la kwanza ni kutubu, jambo la pili ni kutoa sadaka, na jambo la tatu ni kujiombea. Kabla haufanye hiyo, mabaya hayatakuachaka. Niseme neno la Mungu, sina muda leo. Batu ya Mungu, nashituka Roho Mtakatifu.
Ndi.
Mama anaanza kugusia nyimbo ya Eliya, na mimi nilikuwa natayarisha Eliya na tulisha msoma Eliya, hatukumtayarisha mie na mwimbaji mhubiri wetu wa kwanza. Sikiliza neno la Mungu, watu ya Mungu. Biblia inasema hivi, huyu Eliya mwenye tunajua Eliya na kila siku tunaimbaka Mungu wa Eliya ndiye Mungu, shusha moto. Ku 17 yake Eliya anasimama juu ya Israeli, anatamka maneno kama na haya, anasema hivi ya kwamba katika miaka hii, katika miaka hizi pasiwepo mvua wala umande katika Israeli. Wewe mwako unadanganywa na Bukristo ya bure, Bukristo ya bongo, Bukristo yenye haina mizizi, Bukristo yenye haina misingi ya neno la Mungu. Na njoko nakutana kama mtu akana neno la Mungu, Mungu naye mbo hata Mungu shie yoho, uko bure sana we Eliya. Nataka nikupatie historia kidogo tu ya Eliya. Tuombe Mungu. Eliya anakusudia juu ya Israeli, juu ya kasirani yake. Soma ile 17 mstari wa kwanza mama. Soma ile, soma. Anakusudia juu ya kasirani yake. Anasema hivi, mvua isiwepo wala umande katika miaka hii. Akawazia hako anakomesha Israeli. Kumbe Mungu anakuwaka na wivu na batu yake. Sikiliza.
Ni kitabu gani?
Kubatu Wafalme wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Soma kama umepata. Kimbia haraka mama.
Hakuna. Wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza, tunasoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 na mstari wake wa
Wa kwanza tu.
Na mstari wake wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Basi Eliya mti kama ni Mtishbi.
Mtishibe.
Mtishibe. Imekatishwa hapo. Wageni wa Gileadi.
Gileadi.
Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Amen.
Amen.
Kanisa, ukikutanana na circonstance mu maisha, hapana takia mtu mabaya, hapana takia batu mabaya. Ile mabaya haitakuacha weye, hautajiépargner na ile mabaya na ile makusudi yenyewe unakusudia. Ni nyumba yako njoko na laani, maisha yako njoko na laani, maisha ya batoto yako mabaya haitabaacha, bataponyoka mabaya. Hata banaweza kuwa banasoma mabaya itafatana nabo, hata banaweza kuwa na kazi batabaniwa fasi moya. Lisikia neno la Mungu, pate neema, kanisa la Mungu. Eliya anasimama anasema, sinjo Mungu wa Eliya tunajua kama Eliya, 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 Eliya. Lakini Biblia neno la Mungu linasema hivi kanisa, wakati alipokusudia mabaya juu ya Israeli, anawaze kuna shindana na nani? Na Ahabu, na najiona ya kwamba mie niko na upako, mie niko na neno la Mungu. Mungu anamsikia, kumbe ile mabaya itakamatana na Eliya. Sikiliza, anasema mvua isikuwepo wala umande katika Israeli. Ile mvua na umande isipokuwa haikumpiga Ahabu peke yake. Kwanza Ahabu hakuona machungu sana, batu njo balilumia, lakini Eliya alienda tafutia maji mpori. Maisha yake yote kwa ile période, Eliya alikuwa mkimbizi tena wa ndani ya mapori na mapori. Sikiliza, mpaka mai iko na mwishia hapa, Mungu anamhamishia tena kwingine kisima, na kila siku aliishi mu insécurité. Tujiulize sasa, aba balikosa maji lakini banaishi mumiji, lakini huyu mwenye aliacha natoa ile maneno, malitamka ile maneno, alienda kuishi mpori. Huko nasikia kanisa la Bwana, benzake balikuwa nakunya ile mai yenye banaenda natafuta kwa shida, balikuwa naikunyia mkopo, lakini yeye alikuwa naikwenda kuzola kukisima, anaikunya na mikono. Aliwaza kwamba anapiga Ahabu, kumbe anapiga Israeli na anajipiga yeye mwenyewe, na yale maneno aliyotamka likaendelea kumfunga muda wa ile wakati yote. Sikiliza neno la Mungu na mahali hapa kwa tulifika kusoma. Sikiliza kanisa la Bwana, wakati balipanda kwa mlima Karmel, kumbuka hapo, usipotee hapa. Nchi yote ilikuwa na ukame, nchi yote ilikuwa na ukame. Banaenda sasa, Eliya anajenga madhabahu. Wakati anapojenga madhabahu, ikafikia mkiwango ambapo Eliya, Mungu hivi ulitamka maneno maji wala mvua isikuwepo. Mungu akamwambia Eliya, kusudi la kwanza mie nipate kusikia ile mai yenye ulifunga juu ya yale kujisikia yako yenye ulijisikia unatesa batu yangu mbele ya mie kukusikia. Unajua Eliya alitoa nini? Alitoa lita 1200 ya maji. Alikamataka ngungulu ine, njo alitoaka ngungulu ine, ngungulu ine, na ngungulu mwenda kwaka na 120 litres. Sasa biko kumulima, biko kumulima tena, mulima wapi? Mulima kule Karmel, kule yulu njo kwenye balikuwa. Sasa kusudi na inchi iko na ukame, mai njo ilikuwa problème, kusudi bapate ngungulu moya. Unajua ilitosha jasho aye, analeta ngungulu ine, banayaza mai. Mungu anasema hiyakuwa njo pale Eliya, Ile kitendo yenye ulifanyia batu yangu utapashwa kuilipa. Nakwambia kila tendo mama, kila tendo baba, kila tendo kaka, usiwazie aseme ulikomesha batu, kumbe uko najikomesha mwenyewe. Usiwazie aseme uko namuitikisha juu ya machungu yenye alikupatiaka, uko na kumbe uko najiitikisha mwenyewe, na itakugharimu na kugharimu maisha yako na maisha ya batoto yako, na kuleta na kuita mupendo wa Yesu Kristo. Eliya anamaliza, wanamwanga ngungulu ile, Mungu anasema bado Eliya yafika. Banaenda tena banaleta ingine ngungulu ine ya maji, banakuya ulishona mazabau yenye biko na ngoya kutoa sadaka, banatia ko mawe na banatia ko makuni, lakini mai pia nakuya inamwangiwa juu ya ile masadaka yote. Kisikiliza kanisa la Bwana. Eliya anasema muyaze tena ingine ngungulu ine. Anaenda na banaenda natafutana tena na mai na mai na mai na mai, inchi ambayo inajaa ukame, batu banaenda natafutana ngungulu ingine ine ya mai nakuya patikana, bana mwanga. Haitoshe Eliya, haitoshe, haitoshe ile mai yenye batu balikosa, mpaka na wewe usumbuke, njo mie Mungu nipate kusikia. Njo nabakia kale kakinywa kenye kana wake kenye hata unapitisha broswada mama, kinywa yako kingali kinanuka mama, njo nakutaka mwenzetu hawezi weza kusema, unaweza sana kuwaka mtaratibu, uko nasema nakunja, kumbe kunaogopa vyenye vitatoka mkinwa yake, batu basi bisikie, njo mtu anasemeaka makwapa, kumbe unaweza sema ni mtu anakuwaka na haya, hana haya, kaguruguru na kakaramusi mumecho, lakini kinywa yenyewe nanuka kenye hata upige broso upige mswaki ya namna gani, kinywa ya kunuka inanukaka tu. Njo ulishaka kuwa unajikunda, njo kunafikira fungula ile kinywa ya kunuka, aseme hata Mungu naye, hata Mungu na kanisa la Mungu. Uliza bibi yangu, uliza huyu mama tunatembea naye sana. Sitakake mtu akufika kumazabau useme n'importe quoi kumazabau. Nilikuwa nashusha batu, uanze tu kumazabau, uko tu kumazabau, unasikia kale karoka bisirani ka asili yako kana kupanda shia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hapana changanisha kanisa. Kama una neno la Mungu, funga kinywa yako. Mabaya yenye uko nakusudia watu haitoke kwa mlango yako. Yale yenye ulitendea watu, kanisa, kama uyetoya sadaka ya ukombozi haitoke. Eliya, ile mai yenye ulipatia batu bapate kukosa, ana ngungulu munane yote muinchi ya ukame, but anatoa ngungulu munane ya maji, hayatosha ingine ine, mara tatu ngungulu ine mara ya tatu, saa 1200 litre Eliya anakuya na mwanga. Njoo sasa, Mungu anasema sawa. Njoo Eliya anaingia pale, anaanza kutubu, anaingia kutubu. Baada ya kutubu, njo anaanza kuomba Mungu. Na maombi, hapana maombi ya mchezo. We mwenye unajua unatenda mabaya juu ya batu, unatenda mabaya juu ya mtu. Sikiliza batu ya Mungu, sikiliza hii maneno ya Mungu, pate nehema. Mungu akomboe nafsi yako, Mungu akomboe roho yako, Mungu akomboe mwili yako, Mungu akomboe kizazi yako. Eliya anaingia sasa maombi, anaanza kuomba. Sadaka ilishakuwa pale, alishatoa. Eliya alishaungama zambi, anaungama makosa, anatubu. Njoo anaingia sasa maombi, anaanza angalia, anauliza batu, mnaona nini? Haiko maombi ya ukombozi, haiko ile maombi yenye uko nasukumiana, sasa mimi nashaka kuwa na estoma, niko na ni maombi yako mwenyewe ndio itakukomboa. Halo.
Halo.
Bwana Yesu atusaidie watu ya Mungu.
Amen, amen.
Huruma, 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 huruma.
Yeah. Musikilize nibambie kanisa. Kuna mtu mmoja alinilumizaka kabisa. Nilianza kumshauria. Namwambia weye, batoto hawezi katala baba yabo. Awe mlevi ni baba yabo. Mzazi akwake na kosa. Na mzazi haya kosaka mbele ya mtoto wake. Toujours mtoto ndio mwenye makosa.
Hii kitu yenye uko nafanya juu ya batoto kubatenganisha na baba yabo itakugharimu, itagharimu maisha ya batoto. Usipime kusema vile aba batoto batakuchukia. Wewe ndio wa kwanza kunichukia. Siku tu nilikubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, najua dunia yote kanisa sikuwa kangu na rafiki. Wewe usiweze seme no, hawezi ni corrompre na kitu. Hapana, si kwake na rafiki mie wa Andrea. Rafiki yangu ni yule mwenye anafanya mapenzi ya njoo neno la Mungu. Yesu akasema bazazi yangu, bandugu yangu ni haba benye biko. Kama unaenda kinyume ya mapenzi ya hauko, hatuwezi unga na wewe rafiki hata siku moja. Basi unakuya hapa juu yangu, niko na mbingu yenye kubeba, niko na mbingu yenye kutiaka. Njoo maana usiwazie sasa utanikoropre na nini? Utanipa nini yenye Mungu anifanyizie wewe? Uko na nini? Hivi tuko tunadanganyana. Na mimi nishajenga kanyumba shie, wewe ndio wa kwanza kujenga. Kwanza kanyumba kako kiko kahali gani? Uangalie benye biko na jengo, usijivune bure. Oh, bula mangu unaweza onje kuna manguo oh, kuko batu banavala uko nje. Nguo yake mwene zoza nyumba yako yote mzima shee. Uko najivuna ya bure weye. Kanisa sina rafiki. Na usiwazie sasa unakuwa rafiki yangu. Tunashirikiana, tunakorabore juu shie bote tuko mnjia moya.
Ndiyo.
Siubutu kwanza kuacha njia ya Mungu kama utanionaka wala kama ndakupigiaka simu. Sina yangu rafiki. Rafiki yangu ni ule mwe tunatembea naye, ule mwe tuko tunawaza hiki kimzigo, hiki kilijiwe kia Mungu tukisukume namna gani, mbona kila tukuya buzito, tutie nguvu yetu pamoja, tunarudia nyuma. Njoo mwenye tutashirikiana naye. Lakini kama upende kujitia Mungu, siku yake na rafiki mio wa Andrea. Sina yangu rafiki, uijue hiyo. Kama tuko hapa tuko tunaeshanja, ni sababu hiki kimzigo tuko na mawazo moya, tuko na nia moya. Lakini ukienda kinyume ya ile, nakwambia kanisa ni kusini na mashariki, havitakutana nako. Tutakutana nawe kunini? Dili gani tutafanya? Mie dili yangu inakuwa ni kazi ya Mungu. Hata hivyo mimi nakuya kutanana navyo hapa Siberia. Batu ya Mungu, ya kwanza nifanye kazi. Maisha yangu ni kazi ya Mungu. Na zaidi ya kazi ya Mungu hakuna kitu naweza nipa. Hakuna kitu naweza nifanyizia yenye inaweza kukorompe roho yangu. Aseme batakuchukia, wewe unaweza shie we, shia. Chukia, tena chukia, funga milango, bloke Andrea. Ndamutumikia Mungu mpaka siku yangu ya mwisho, ile siku yangu ya kufa ya kuaga dunia. Na kushauria ili upone na uponyeshe kizazi yenye uko nayo. Uko unatenganisha mtoto na baba yake. Uko unatenganisha mtoto na mama yake. Wewe, damu yako ndio iko nayo. Damu yake iko nakatala. Wewe mwenyewe uko nakatala baba yako, unaweza hurumia nani mdunia? Unaweza sikilia nani huruma mdunia wewe? Unaweza hurumia nani? Na mimi nakwambia usome usomororoke. Upate madoktora, hile haitakutokaka, nikashepa. Uko nayo. Usipotubu na kuleta sadaka na maombi yako binafsi kukomboa mwele lahana. Hii raha, hii Yesu anasema nini? Hii furaha iliyo kamilifu hautaiona maisha yako. Unaweza kuwa huku na huku na banwa, unakokotwa, haitakuacha, haitakuachaka, itafatana na wewe. Jiokoe ingaliki mapema, jikomboe ingaliki mapema. Usingie maprobleme ya baba yako na mama yako. Haujue balifiaka kule kuchumba, haujue nini yabo nini nini, haujue maprobleme yabo. Kisha na wewe unaanza chukia baba yako malikuzala wewe, haumuone tena kuwa kitu, hauna heshima mbele yake. Nakwambia hile bazungu basi kudanganya ni balaaniwa. Aba batu tunaishi kwabo. Nisitake kuingia kwa historia.
Ndiyo. Ndiyo.
Saa inaisha kumbe. Niliwaza leo mimi napiga mzuri kumbe. Kanisa la Mungu. Elia alisufiri kuliko batu yote. Na mbele maji yaanze shuka, mvule yaanze kunyesha, alilipa ile maji.
Yenye aliko tena yeye aliitafuta kwa machungu makubwa kupata ngungulu 12. Batu kwenda natafuta makartie haiko mchezo. Ya Mungu Baba, katika jina la Yesu. Kila wakati saa kingaliki na nikoroga. Yo, sikiliza. Mbona vinaanza nishinda sasa? Kwa dakika 2, dakika 1. Chungu iko na tokota ya mauti.
Yes.
Chungu iko na tokota ya mauti. Binanishinda kuinterprete, mimi natafuta ingia gisini. Yeah. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii ndio message nilikuwa nayo.
Amen.
Batu ya Mungu. Hii ndio Mungu amependa. Wakati yote unakusudia mabaya, ile mabaya haitakuacha. Wakati unafanya neno yote kwa kusudi, ile kusudi haitakuachilia. Usiwazie tapata wengine batu na we na kuacha. Njo maana nyumba na kulalamikia busiku na byenye biko yulu binalalamika, biko binaitikiana. Maisha yako ni maisha ya lahana. Byenye biko musingi na byenye biko yulu biko binakulalamikia lahana, lahana, lahana. Tubu. Nimesema hivi namalizia kanisa la Mungu. Angalia nyumba yako, fanya hesabu juu ya nyumba yako na maisha yako. Pakiwepo chochote chenye lahana, toa mnyumba yako. Ukiwepo na vitu vyenye uliongwa, toa mnyumba yako. Ukiwepo na vitu vya umepata kukaba, toa kwa maisha yako. Ukiwepo na chochote kilicho chafu na mbaya, toa kwa maisha. Toa mnyumba, usiangalie samani. Ikiwepo ni nyumba, ikiwepo ni gari, toa kwa maisha yako. Toa kanisa la Mungu, jipatie Mungu. Usimame sawa vile Elia alivyosimama. Akaomba Mungu, Mungu akamtoa moboga, akaenda akakutanana na mfalme kwa kuingia mu prosesise ya kujikomboa na kukomboa Israeli. Mungu abariki machache katika jina la Yesu. Saa yetu mimi nashindwa. Amen. Tubarikiwe na Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tubarikiwe na Bwana Yesu.
Amen.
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 Amen.